Mai vipi? Huyo mshikaji unamjua?
Aa, simfahamu.
Haumfahamu kabisa?
Hata simfahamu.
Hujawahi kumuona kabisa yani?
Jamani mpenzi wangu, ni watu tu wa uswahilini hawa, washazoea uswahili hawa.
Unajua mimi na wivu, mimi na wivu wewe. Mimi na wivu. Yaani kutuangalia tu kiroho kimekaa tan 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 tan. Na wivu mimi wewe. Haya sema. Haya mimi nitaamini vipi kama wewe haufahamiani naye?
Mpenzi wangu, hebu niamini, mimi sina mchumba wala sitegemea hata kuolewa. Sina hata mpango huo kwenye akili yangu.
Mwah. Ehe, hauna mpango?
Sina hata mpango wa kukusaliti wewe mpenzi wangu.
Kwa hiyo unaniambiaje?
Sikia, mimi nataka uniamini. Sawa? Nataka uniamini mimi na mimi ndo mpenzi wako. Basi twende nyumbani.
Hapo ndo umeongea. Haya tuondoke.
Oya shanasa mwanangu.
Oya, usiniambie.
Kanasa mwanangu, nenda kamshtue kabisa mwanangu.
Sasa subiri, mbona mawingu mwanangu?
Kamshtue Sunge mwanangu, mimi nakwambia kanasa yuko pale mbele, yuko pale mbele. Oya acha kumoto mwanangu, mimi kuna sehemu na wai mwanangu, nakuja mwanangu.
Sasa tungeenda na wewe mshikaji.
Yuko na shemeji, yuko pale mbele.
Mwanangu unafeli.
Na wai mwanangu.
Basi baridi mwanangu.
We poa, mshtue tu mwanangu.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani kwangu. Jisikie upo nyumbani mpenzi wangu. Sawa? Hapa naishi peke yangu kabisa. Sawa? Kwa hiyo kuwa na amani. Sipendi mimi unavyonihisi vibaya.
Kwani hapa wewe ndo naishi peke yako kabisa?
Mpenzi wangu, si nishakwambia mimi naishi peke yangu humu ndani. Nitaishi na nani sasa mwingine? Labda wewe tukiliziana tuanze kuishi wote.
Nashukuru kwa kunionyesha nyumbani. Ila mara ya kwanza nilijua kama unanitania. Kumbe kweli unanipenda. Mwah. Hivi unajua kwamba wewe ni mrembo sana? Mm. Unajua mimi nishazoea kuangalia kwenye TV kuna wanawake wapo hivi na hivi na hivi. Kumbe ni kweli wapo. Na wewe ndo mmoja wapo. Katika wanawake wanaohitaji sifa, wewe ni mmoja wapo.
Unabweda. Unabweda. Unabweda tu mtoto wa kiume umejiachia nini mazingira nini unaona poa au sio? Haya, niambie. Wewe, hebu niulize huyu nani? Wewe, niambie huyu nani? Kwanza naanza na wewe. Huyu nani?
Rafiki yangu brother.
Rafiki yako? Umesikia? Nimekuta katika himaya yangu. Huyu hata hataki kusema na chachana fanya huyu mimi ni mke wangu. Subiri tulia aone kama wewe mke wa mtu. Umeona huyu ni mke wangu. Sikiza nikwambie, nakupa option hizi. Ongeza sauti.
Weka vizuri.
Nafasi ngapi? Bro, tuna mafuta. Kuna panga. Tatu, jiongeze. Jimalize, jimalize.
Naomba nisamehe.
Nikusamee. Nikusamee. Wewe unatembea mke wa mtu unasema usamee. Umeona mna jeshi langu wewe wanangu. Chumba hiki hapa. Si unajua mafuta hapo mnaenda kumalizana nayo. Tunamalizana naye, si unajua mafuta yapo.
Baridi tunaishi nayo.
Oya, ndoa inauma bro. Mafuta si yapo. Huyu mimi umeona chumba hiki hapa.
Huyu tunamalizana.
Tunamalizana naye. Huyu mkimya kimya unafunga mlango unafanya nini? Hivyo viwembe nini achana navyo. Umesikia? Sio unaita mimi bro wako. Wewe unakuja nyumbani kwa mtu, unakuja na mke wa mtu nini, unakaa una enjoy, unafurahi au sio? Mazingira kama haya unachukulia poa. Au sio? Kaa chini. Tumalize hili tatizo. Mke anauma bro.
Naomba nisamehe.
Nikusamee.
Oa.
Wewe vipi? Tulia, sikiliza.
Naombaje msamaki rahisi hivyo?
Oya, sikiliza nikwambie ni. Wewe unataka kujimaliza. Una nini na nini?
Sasa mimi sina kitu.
Unasemaje?
Sasa mimi sina kitu.
Wewe unakuja nyumbani kwa mtu, unakuja kwa mke wa mtu una kitu. Jisachi mwenyewe.
Toa hela mzee vipi?
Naomba ujisachi bro, unachelewesha. Kama kila kitu pasikie. Afu mbona vitu vingine vinatakiwa viiche tu kimya kimya?
Bora toa moja moja.
Wewe unasemaje?
Bora toa moja moja.
Ha, mwanangu unatoa shilingi 10,000. Wewe ongeza hela. Ongeza hela hizo wewe. Toa mfuko wote. Toa mfuko wote. Hizo toa hela zote ulizokuwa nazo. Toa zote.
Toa hela vipi?
Toa hela.
Toa hela. Toa zingine.
Mwanangu wewe.
Toa.
Wewe wewe nini wewe? Achia. Simu yako iko.
Blaza mimi sina simu.
Oya, hebu muangalie.
Blaza mimi hii hapa sijui ni wapi blaza hiyo.
Alafu ngoja nikwambie kitu kingine, sikia. Alafu unakuja kwa mke wa mtu hujapendeza, nini una cheni nzuri au una nini? Una vile vyako sijui boda boda, sijui nani. Sikia nikwambie, tembea.
Tembea.
Pita hivi wewe.
Pita hivi wewe vipi?
Tembea.
Pita hivi wewe vipi?
Wewe. Ongezana baadaye.
Vipi habari za hapa nyumbani lakini?
Salama kabisa bwana. Hebu karibu kijanangu.
Mimi nashukuru sana.
Vipi hawajambo nyumbani huko?
Hawajambo, muda mrefu sikuwepo kutokana na mishemishe za hapa na pale. Ndio maana mara nyingi hunioni.
Bwana, sisi Waswahili bwana hatujawekezewa na wazazi wetu. Kwa hiyo na lazima upambane mwenyewe ili uweze ku fight mambo mengine kwa ajili ya familia.
Na hata hapa nimejiiba, lakini natakiwa nifike haraka sana kazini.
Ndio. Karibu.
Vipi rafiki yangu Sungi, umeonana naye hivi karibuni?
Profesa Sungi bwana anakuja hapa nyumbani kutaka ushauri.
Alafu kwa nini unamuita hivyo?
Yule bwana anajua kuchagua chombo. Yule mwanamke alhamdulillah kajaliwa.
Acha masiara.
Kijana, yule bwana kajaliwa, ndio maana namuita profesa. Yule mwanamke kwanza ni chombo.
Bwana. Katulia.
Katulia. Yaani yule hapana, labda yeye mwenyewe tu, lakini kwa yeye binti yule sio wale mabinti hawa kokota okota.
Hana mambo ya
Yule bwana kapata mke. Kwanza binti kalelewa mwenye maadili mema, anajua kusalimia wakubwa, kile chombo bwana. Kile chombo. Yule mtoto yule mimi nahisi kama hakutoka Singida, nahisi katoka Kondoa ama kachanganya damu tatu. Baba atakuwa mtu wa Tanga, alafu mama yake basi atakuwa ni Mrangi, ama mama yake atakuwa ni Mburushi. Make bwana wa Burushi Mwenyezi Mungu aliwajalia mambo fulani hivi. Acha bwana.
Basa bana, wewe unanifurahisha sana bana.
Bwana nashukuru. Karibu tena bwana.
Asante bana.
Wewe ukitaka jambo la Sungi nione hapa.
Haina shida. Tuko pamoja sana.
Inshallah. Usijali.
Sasa wewe ukimuona mwambie bana mimi nitamtembelea wakati fulani.
Hey. Usijali bwana. Karibu bwana.
Sawa sana. Haina shida.
Nitamwambia mama yako kwamba ulikuja.
Sawa sawa.
Inshallah.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Usijali.
Yaani nataka nikwambie kitu kimoja, katika marafiki wanafiki namba moja ni wewe.
Kwa nini?
Ndio maana sometimes huwa nakuchunia, tunakupita, sihitaji salamu yako. Wewe Sungi ni rafiki yako tope na maji. Popote mnapoenda mnaongozana. Sio unacheka, unacheka upumbavu. Wewe unamwona mke wake anachokifanya. Unashindwa kumwambia eti mnaongozana tu brother, unajua nakukubali brother. Sijui kwa sababu unapewa shilingi 200, 300, yani umefika. Lakini unamuona mke wake anachokifanya, umenyamaza tu mshikaji wangu, unashindwa kumwambia, afu unachekelea, hehe brother. Sijui kwa sababu unapewa shilingi 100, 200 nini, unaona umefika. Si ndio?
Bwana mkubwa, nimekuja bwana kitu mama magonga geti pale nakufungulia, karibu bwana. Maana siku zote katika maisha unaambiwa kubali wito ila kataa maneno.
Maneno.
Kwa hiyo nimekuja kusikiliza ndugu yangu nini sasa.
Nashukuru bro. Brother, nimetoka huko nimekuja kwa nia njema tu. Na ni kwa sababu ya heshima yako. Maana wewe brother nakufahamu na kuona mtaani hapa unapita na shemeji yetu ile tunamfahamu. Lakini shida shemeji
Shemeji yenu
yetu mke wako wewe.
ana shida gani?
Kiwembe. Yaani sio dereva bodaboda, sio dereva bajaji, sio kwa madereva taxi, mpaka madaladala. Lakini sasa sijakwambia hivyo kwa ubaya. Na sitaki leo na kesho shemeji yangu mimi aje anione mimi nuksi kwamba mimi nakuchonganisha wewe katika maisha yako wewe.
Sungi ni brother yangu. Sungi ni rafiki yako vile vile, si ndio? Wewe unashindwa nini kumueleza? Unajua tena katika watu wanafiki, wewe ni nafiki namba moja.
Mimi tena.
Wewe ni mnafiki mwanangu. Unashindwa kumueleza Sungi.
Unataka uniambie haumuoni mke wake anachokifanya?
Mimi sijui kitu anachofanya brother Sungi. Brother Sungi ni brother yangu. Tena kuwa makini mwanangu. Kuwa makini sana mwanangu.
Oh, hamna noma mwanangu.
Umenielewa brother? Nimekuja hapo kutoka na wewe mwanaume mwenzangu. Kwa hiyo mambo yanayotokea wewe hata leo kesho yanaweza kunitokea mimi. Umenielewa brother? Lakini haya mambo sasa, uwe na moyo. Uwe mtoto wa kiume, kuwa na moyo.
Poa dogo, mimi nimekuelewa.
Au sio bro?
Mimi nimekuelewa.
Usinielewe kwa ubaya lakini baridi.
Ama noma. Bado nimefika bwana.
Sema nini mume wangu? Unajua mambo tunayofanya ni kama ananizalilisha mimi. Yaani nafika hatua sasa hivi mke wako naogopa hata kutoka nje au watu naofanyia hivi. Vipi nikikutana nao? Eh? Watu mtaani naoishi nao sometimes wananifumania kule. Mm. Unaniona mimi ni mwanamke wa ajabu. Majirani tunaoishi nao wananiona ni mtu mzuri, mtu mtakatifu, lakini kuna muda wananifumania sehemu ambazo sio. Yaani fikia tu mambo yaishe.
Unajua nini mama wa mama? Hilo ndio tatizo lako. Unajua hapa Dar es Salaam kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Sielewa. Yako unaogopa nini? Afu sio kama tutakaa mazingira haya maisha yote. Mimi kuna mchongo wangu naika sawa, napiga kibunda yani. Yaani nikipiga kibunda yani. Nakuweka sana kupigisha kodi fulani. Unajua una rangi fulani ya Dubai. Tunang'ana kupiga. Afu haya maisha, afu usiwaze hawa washikaji sijui tunakuja nao tunakufumania nafanya nini? Wale wanakula cha watu. Na mtu wote akifumaniwa lazima na mapepe. Sio leo nao hawajui mchongo wote unaendelea. Yaani hawajui kama sisi tunafanya mchongo, tunafanya mishemishe, hawajui. Ila labda useme hawa madogo naofanya nao mchongo. Labda hawaja kunigeuka na wale kanigeuka na dhana mmoja baada ya mwingine. Wenyewe wanajua mimi kwa mtu mchafu, najua mimi mtu mbabi. Sasa nimechili hapa na kitambi nini leo. Kwa mimi nakutoa toa hofu. Yaani mtu wote akikuzingua, wewe nivutie au nifuate. Na sasa hivi sasa nataka tuame sio mtaani, sasa nataka tutafuta tu kwa tajiri. Nataka mchongo wangu kupiga na kupigisha pambano kwa mtoto fresh umeiva. Na kutia mabichi na kutia wapi na kutia wapi ndo kamata madoni. Yaani tunapiga dola, tunapiga nini? Yaani tunapiga hela ambayo tukitoka hapo Mbeya, Mwanza, Arusha hapo tunaenda zetu kuishi. Poa, unanizalia mtoto nini? Shaendelea. Tuna kitu fa mpango pika wale maini ni ile. Hizi mfano wao ni shida maisha endelee.
Mume wangu mimi nitafanyaje na kupenda wewe tu.
Wewe. Sasa mama yangu yale. Baba Sungi. Fanya mpango nipikie wana mimi tena nini muda wenyewe ushaenda. Usio na wasiwasi wala nini, umesikia? Be free. Wazungu wanasema relax.
Sawa.
Umesikia dogo? Mimi nilichokuitia hapa. Hii michongo yetu tunayofanya. Naomba unisikilize kwa makini. Naomba useti akili yako. Haya mambo tunayofanya unajua ni mambo ya siri. Ushaelewa? Tena nakutuma ukawaambie na wadogo zako sijui ndugu zako, waambie bwana Sungi anasemaje Mkulungwa kwa haya mambo yakisikika sehemu yoyote anazaa na sisi, yani mimi nazaa na nyinyi. Wale wote waambie. Wewe unaweza kumtoa mke wako sadaka? Eh? Haya mambo mimi nimejisacrifice, nimetoa katika nafsi yangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nataka nipige hela maisha yaendelee. Kwa hizo habari lazima ziwe siri, sio mtaani hapo kila mtu mnanifezesha.
Wewe cha kufanya hapa, kesho mimi nitawatafuta mapema tu. Kuna mchongo na kuna issue ya kupiga hela nyingi tu. Cha kufanya wewe waguse rafiki zako. Unashika waambie.
Brother Sungi, sitakuangusha, uko na mtu sahihi. Naweza kupambana. Na fight kwa sababu ya maisha, kwa sababu kuna watu wengine wanitegemea sana. Natafuta sana pesa ndugu yangu.
Mimi ndio hivyo nakuelekeza. Mimi sitaki ya mambo ya vuje bwana. Umeshanielewa?
Tafuta mchongo mkubwa sasa.
Mimi kila kitu kipo sawa, wewe wapange ndugu zako kesho. Mimi nawashtua, napiga mchongo, maisha yanaendelea.
Tafuta dili kubwa kubwa mamba.
Bwana mimi zingatia siri, kikubwa ni siri.
Siri.
Hamna shida. Waambie ndugu zako.
Ajali?
Unajizima data bro. Bro unajizima data. Dada, wewe ndio ulikuwa tunakusubiri. Wewe, oya mwamba, huyu ndio mumkeo. Sio ulisema akija namaliza matatizo yote. Dada, wewe ndio ulikuwa unasubiri.
Mume wangu, hii ndo ajali. Yaani nimefumaniwa na mke wa mtu, hata aibu huoni tena ndani kwa watu.
Dada, kubebishana kwenu mimi hanusu. Nendeni mkabebisheni nyumbani kwenu. Mimi mwenyewe na uchungu na mke wangu. Ndoa inauma. Unielewa dada? Ndoa inauma. Hiyo ni kesi yenu, mtaenda kumaliza wenyewe nyumbani kwenu. Mimi mwenyewe na kesi na mke wangu tukio alifanya. Mimi na sina sijui kutokea mambo mengi. Usije kutokea utanipeleka tutagawana milango ya serikali. Nilichosema mimi nipe milioni 3 taslimu. Bila ya hivyo utakosa. Dada, milioni ngapi? Ili iishe.
Kaka, hiyo yote pesa uliosema si
Na
ila na milioni 2 tu takupatia ili kuficha fedheha ya mume wangu. Ili jambo naomba lishia na kuomba kakaangu.
nataka mguu kwa mguu tutoke kanipe hela. Amkani. Ninavyozidi kuangalia mnanitia sasa, naomba muinuke muondoke ndani ya nyumba yangu.
Naomba uniache.
Please nakuomba, please nakuomba. Nakuomba mke wangu, kuna mambo mengine usiyafanye yakawa makubwa. Hebu subiri basi. Unasikia? Unasikia? Basi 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 basi. Mke wangu, please nakuomba. Hili swala limeshatokea. Haina haja ya kuweza kutoa nguo na kuondoka. Unavyotoka, unakoenda, nina haki ya kujua. Nina haki ya kutambua ni wapi. Sawa, mimi nimekosea, najua mke wangu. Hivi kwenye maisha yako hujawahi kukosea?
Nishai kukosea mume wangu.
Kama ulishawahi kukosea, kwa nini unafanya kitu kama hiki? Kwa nini unataka uondoke mke wangu?
Nakuomba.
Hivi kitimtimu, sura yangu nitaiweka wapi? Laiti ungetambua haya. Kama una mke nyumbani, we ni mume wa mtu. Kumbuka mume wangu, tuna malengo mangapi mimi na wewe? Kama mwaka huu tumefanikiwa kujenga, tulipanga nini kingine? Alafu najisaulisha, unaenda kufanya upuuzi usiokuwa na kichwa wala miguu. Kweli sitaki kuamini. Nakupenda sana. Naondoka lakini nakupenda. Nisamehe. Nisamehe. Na kingine, kama ulikuwa hujui, zile pesa nilizotoa kule, umeiona hii nyumba? Nimechukua hati yako ya nyumba, mume wangu. Nimeweka rehani kwa ajili yako. Tumepewa siku mbili tu. Siku mbili. Halafu naniambia nibaki. Nibaki wapi? Nabaki wapi? Acha niondoke kitimtimu.
Sawa, lakini samahani nakuomba. Kwa mara ya mwisho, weka nguo kwenye kabati. Maisha mengine yaendelee. Sio kwamba ndo mwisho wa maisha yetu mimi na wewe. Nyumba kuondoka sio kwamba ndo maisha yameisha mama. Kuna maisha mengine baada ya hapa. Kwani tukawa tunaishi hapa? Mwanzo tulikuwa hapa. Basi ungeniacha nifie hata kule. Kama uliweza ukaja kuniokoa, nilikuwa nakufa mimi. Kama si wewe, sidhani kama ningeweza kuongea na wewe hapa. Nakutizama usoni. Lakini sikufichi, naona haya mke wangu. Lakini inanibidi kwa sababu nimekukosea. Na kuomba maisha mengine yaendelee mama. Please, nakuomba weke nguo kwenye kabati.
Siwezi kubaki na wewe. Nahitaji kuondoka.
Msikia mama. Vile vimaini vilivyobaki vile unaviunga na nazi na huo mchele unaitia na iliki kidogo. Oh. Hapo unaniua mama. Unatoka baba mmoja umenyoka. Mume wako unaongeza ongeza. Unajua tunapambana, lazima mtu unakula vizuri, bado kama mazingira sawa.
Nakujua mume wangu unavyopenda kula vizuri.
Sisi tunapambana. Kupata mchele sio mchezo mama. Hapa mjini.
Sawa mume wangu, mimi kazi yangu kukupikia vizuri tu.
Mimi najua mashaka nini. Unawanja Dubai wewe.
Ujio wangu mimi kwanza kukupa pole kwa mazito yaliyokukuta.
Nashukuru shemeji.
Isipokuwa tu shemeji, ujue kwamba hakuna mazito yakakosa kuwa na wepesi. Ujio wangu tofauti na siku zote unavyonifahamu. Ujue ni aibu kukanyaga ukweni mara kwa mara, na nimelazimika kufanya hivyo. Mmeishi vizuri na mwenzako mkiwa katika hali ya mapatano vizuri kabisa. Inafika hatua namuonea huruma mdogo wangu maisha anayoishi kwa sasa. Tafadhali, tafadhali shemeji, rudi uishi na mwenzio.
Nimsamehe? Ina maana shemeji, mdogo wako alichonifanyia unafurahia sana?
Hakuna mwanadamu yeyote mwenye akili timamu akafurahia jambo alilolifanya.
Lakini utambue ni sehemu ya wanadamu tu kukosea. Amekosea na ni tendo la aibu sana amelifanya.
Ila ni nini?
Mimi nakusihi.
Alafu mume wangu, unajua yule rafiki yako Bingwa
Bingwa namjua.
kiukweli ananisumbua sana.
Anakusumbua?
Yaani huwezi amini mume wangu, kila sehemu ninayopita, kila sehemu ninayopitana na ile maisha yetu anakuwepo. Kiukweli yani nakuadhika mimi. Yaani anakuwa ni mbea ambaye yani kiukweli yani ananikosesha amani.
Bingwa. Mwanangu sana, sema kidogo namuona kama mnafiki mnafiki. Sema sasa nikwambie kitu. Yule tumuongozie mchongo. Watu kama wale, mimi ndo kwa mtaa. Mimi ndo mzee wa mbinu nyingi, naitwa Big Daddy Sungi. Mbaya.
Nakubali mume wangu.
Unanijua eh? Yule tumchezeshe mchezo. Jipendekeze. Chaelewa? Jipendekeze kwake. Tie kwa timing nzuri. Tena yule kuku wako yule wa nini? Wafikiri unamuulia mbali? Unakuja kumuulia mwa ndani.
Nakubali mume wangu.
Unasikia? Mtekenye nini? Fanya mpango, njoo naye ndani. Ukishakuja naye ndani unatumia meseji. Ukishanitumia meseji, mimi nakuja na chama langu. Nikishakuja mwenyewe unajuaga nini kinachoendelea. Na mkwalua kila kitu. Mpaka sasa na urafiki ndio siku hiyo hiyo unakuwa umekwisha.
Sawa mume wangu.
Ushanisikia? Watu kama hata sikuumize kichwa mama. Sisi tunafanya mpango wetu ya hela. Kupeta mchele mama tule ubwabwa. Unajua kula mchele sio mchezo.
Sawa mume wangu.
Kupeta mchele mpaka mtu upambane.
Mimi nakusihi, rudi kwa mwenzio, muendeleze maisha yenu.
Hapana shemeji, kwa hilo haliwezekani.
Ameshajifunza sasa.
Mi nataka ajifunze zaidi. Kwa alichokifanya ni aibu sana kubwa kwangu, na siwezi kurudi kwake hata siku moja. Na hata nikisema narudi, naenda kukaa wapi? Nyumba tuliokuwa nayo nimeuza kwa ajili yake, kwa ajili ya upumbavu aliofanya. Shemeji, nashindwa kutembea nje, aibu. Mtaani pale pote wananijua. Halafu eti leo nimsamee? Nimsamee?
Naelewa, ila ni nafasi ya yeye kujifunza sasa.
Mwache ajifunze. Bado kwa alichonifanyia.
Inatosha lakini.
Shemeji, hapana.
Inatosha.
Utajisumbua bure.
Sikulazimishi. Lakini ninachoamini, nyumba zimefichwa na kuta tu. Usione watu wanatembea wameshikana mikono barabarani. Wamekutana na mengi, wamepishana na mengi ndani. Shemeji, watu wanaishi kwa misukosuko mikubwa, lakini wanasemeana na maisha yanaendelea na wanapata mafanikio. Mpaka na kufuata. Mpaka na kufuata. Ujue yupo kwenye. Na nadhani hawezi kurudia tena uchafu alioufanya. Siku zote unaniamini, niamini na leo.
Bado nakukatalia na nitazidi kukataa. Kwa alichokifanya si rahisi kwangu kurudi. Mwache endelee kujifunza tu.
Sawa? Ila tu ni nafasi yako ya kutafakari kwa nilichokushauri. Shem, tafakari sana hilo ili maisha yaendelee. Mimi naamini linawezekana, hakuna lisilowezekana. Asante.
Kwa nini unafanya hivyo wewe?
Unajisikiaje kuguswa na mtoto mzuri kama mimi?
Sikiliza nikwambie, tusivunjiane adabu. Sijawahi kukuvunjia adabu hata siku moja. Sasa nisikie, nitamwambia mshikaji. Sio kwamba habari zako sizipati. Kila siku nakufumania. Na sasa kama umezunguka, umechoka, unakuja kwangu, nitamwambia Sungi. Umenielewa? Sijawahi kukuvunjia adabu. Umenielewa?
Nisikilize nikwambie. Hili ndo nililoleta hapa. Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Narudia tena, acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu.
Bwana Sungi, kukuita kwangu hapa na jambo la msingi sana nataka nikwambie. Najua una mazaga unahitaji kumpelekea shemeji, lakini nivumilie kidogo. Kama hutojali nitakwambia, au kama utakuwa una haraka sana mimi basi nikuache.
Sasa uniache vipi wakati wewe mwanangu wa dhahabu, mwanangu wa faida, umekuja una jambo unataka kunielekeza, wewe nielekeze, mimi nakusikiliza. Sasa unambonya mbonya nini? Unajuma uma nini?
Sawa. Kitu ambacho nahitaji kukizungumzia, hata wazee wetu wanasemaga usipende kulopoka sana kwenye mahusiano ya wenzako, sababu yanaweza kukuletea matatizo makubwa,
Hauwezi kujua wenyewe wanapendana vipi.
lakini yanapozidi uwaga yanaelekea kwenye hatari. Inafaa pia kumfungua mwenzio ili aelewe kwamba mbele kuna tatizo hili. Sina maana mbaya kusema kwamba kuna tatizo. Lengo langu ni hili moja tu, nisizunguke sana, kuwa mtu makini sana.
Nashukuru sana kwa ulichokifanya. We ni mwanamke kama mimi, una mme wako, mimi nina mme wangu, lakini wewe unafurahi na mme wako, una enjoy. Niangalie mimi, nampenda mme wangu tena sana tu. Leo hii namwacha mme wangu kwa ajili yako. Huenda kweli ni mzuri, mrembo, una shepu, lakini hukupaswa kufanya unyama kiasi hicho. Hukupaswa kunitendea hivi dada yangu. Lakini kaa ukijua we ni mwanamke kama mimi, na ulichokifanya leo, ipo siku itakutokea na utatoa machozi kama nilivyotoa mimi. Tena utalia sana, utalia sana. Unafikiri ulichokifanya unaweza ukapewa tuzo au pongezi? Ulichokifanya dadangu, naamini Mungu wangu atanilipia.
Haya ni bingwa bwana. Kwani umehisi nini? Au umeona nini cha ajabu kwani?
Narudia tena, kuwa makini na mke wako. Kwa sababu hiyo, unajua shemeji kaumbika sana, Na simsifii kwamba eti nina nia mbaya au namtamani, hapana.
Mke wangu ni mrembo bwana, hakuna mtu asimjua hapa mtaani.
Safi kabisa. Na ukizingatia kwamba mimi, hebu nichukulie kama mdogo wako, chocho ama kona, njia zetu za panya zile, kuwa naye makini sana, naweza ukakosa mke.
Kumbuka hii ni safari ya mapenzi, na katika safari hii na wewe upo.
Mimi nishakuelewa tayari, wewe usiwaze wala nini mwanangu. Au ulikuwa una jingine?
Siongei hivyo kwa maana ya kwamba mkagombane au
Mimi si mwanamume, sina kaba. Sasa mimi sinahifadhi mambo yote hapa. Ah, poa, mimi naondoka zangu mwanangu. Kama uniamini basi au twende. Twende kaone basi ninavyompiga makofi basi.
naona kama umenielewa hujanielewa, yani kama
Ah, hamna mwanangu, mimi nishakwambia kwa mimi nina kaba. Yote nimehifadhi hapa rohoni.
umenipuuzia, yani kama unaona nimeongea ujinga, lakini poa.
Mimi nimekusikia, sasa nimekupuuzia vipi?
Nisamee bwana kama nimekukosea.
Haya basi, wewe ulitaka mimi nifanyaje sasa? Basi haya, twende basi kuone ninavyompiga makofi.
Ah bwana, hamna bwana.
Wewe si ndo ni yako hiyo.
Ah sawa.
Twende, sasa unagoma nini?
Bwana Sungi, poa bwana.
Sasa unakaa hapo unasubiri na kati maongezi tushamaliza. Tuondoke. Wewe si unaenda zako nyumbani?
Ah fresh, mimi naondoka tu.
Sasa unasubiri nini hapa? Na vipi twenzetu?
Naondoka ndugu yangu.
Eh?
Ah, baridi ila nisamee tu.
Mbona umekaa kinyonge mwanangu? Hamna. Mimi siwezi kukumind mwanangu, umenipa habari nzuri, habari fresh mwanangu. Nitanuna mimi. Ukiona unanijaga unavyonuna, sio lakini mimi si boy.
Acha kujisifia, sija kusifia unajisifiaje?
Nikiona mimi sinajua fikiri mimi kwa sasa bonge nitaka. Wazuri kwa wazuri wakikaa pamoja, unaambia ndege wafananao, ndege wapendanao wanaruka wa.
Sehemu moja pamoja.
Sasa wanaruka pamoja sasa. Kama wewe unajua.
Alafu mume wangu, unajua
Ngoja kwanza nikukatishe. Alafu kila siku una ulakini wewe. Yaani huko utafuria maisha. Nitakuolea mke mwingine. Ya, niambie kitu kuniambia.
alafu ndo utakapokuja kuona mimi na wewe.
Utaenda kuniloga. Maka wako kulogezea nyewe. Hapo yenyewe nilipo na nahisi tu. Sijui nifanyia nini maana sielewi. Niambie kusema.
Jana jioni wakati narudi hivi nyumbani, mitaa pale kati, nimekutana na yule mwanamke tuliocheza game la mwisho, akatupatia milioni 2.
Ah, yule mdada yule. Anasemaje?
Kiukweli mume wangu analalamika sana kuhusu ndoa yake. Najiona mtu mwenye makosa sana.
Sawa, lakini hata hivyo mume wake kakosea. Unajua, ngoja nikwambie kitu fulani. Umesikia? Mama, ondoa hofu. Kwa sababu gani unajua? Kuna vitu ambavyo sisi tunafanya, mtu mwingine anaweza kuona tuko sahihi. Sawa, lakini kuna vitu ambavyo tunawafundisha waume za watu
Mume wangu,
wasifanye. Kuna vitu ambavyo wanafanya na wanaacha wake zao, wanaacha nini, wanakosea. Sasa baada ya kabla hawajaenda kuhukumiwa huko kwa Mwenyezi Mungu, tunahukumu sisi hapa duniani, ingawa hatujaambiwa watu wahukumu watu.
lakini ifike stage tuache mume wangu Tunafanya maisha ya watu yanakuwa magumu. Dada ya watu ameachika analia. Ndio. Unajua mume wangu, ifike stage ya mambo tuyaache. Mbona tunaweza kuanza maisha mengine? Unaweza kutafuta kazi ukafanya. Tuache mambo ya utapeli mume wangu. Tunajikuta mpaka tunamkufuru Mwenyezi Mungu kuvunja familia za watu kwa sababu tu hela. Kweli mume wangu.
Mama na mama, usiwe na pressure. Sasa be free basi. Mtabasamu kwanza, mtabasamu alafu nikwambie. Mimi si unaniamini. Nikwambie kitu sasa. Mimi nakuelewa. Unajua watu wawili wanaopendana huwaga wanafanya nini? Wanasikilizana. Na wakishauriana wote wao na kweli ni maombi.
Ombi langu mimi nataka tupige mchongo mmoja au miwili. Nisikilize basi, niangalie. Mchongo mmoja au miwili kwa sababu kuna hela ndani. Tukipiga mchongo tufungue biashara. Tufanye biashara zetu, maisha yaendelee. Kutokana hata mwenyewe sometimes nakuwa na wivu. Siamini amini, sifanye nini.
Sawa.
Usitikie kila upande, unatakiwa unaitikia huku unanipiga busu kwa sababu mawazo yangu mazuri. Kwani mawazo yangu mbona unaona mabaya?
Sawa mume wangu, sasa umeshasema mimi nitasema nini?
Basi usilegeze legeze macho bwana, mimi bwana. Usiblame hapa. Mbona uko hivyo lakini? Kwa hiyo ndio hivyo, umesikia? Tunafanya mchongo mmoja, mmoja tu. Au sasa hivi tunamtafuta mshua. Tukipiga mshindo, tufungue biashara hata duka nguo. Yaani fresh, maisha yanaendelea. Hizo baki tunatengeneza ni dhambi kweli. Ingawa wanaume nao wana tamaa, wanapenda penda wanawake za watu. Hizo bali tunaachana nazo. Alafu najua mke wangu utakuwa uko huru. Ushaelewa?
Unanipa dhambi kila siku yani.
Basi tunasikia tusibishane basi. Sasa mimi nishapelekeza, sio tunafanya biashara. Ila ulikuwa ndani ndio tupate mchongo kama mmoja miwili, tunaongezea hela, tunachana mambo tunafanya biashara. Nzuri tu na maisha yanaendelea. Sasa kama unavyosema wewe tumewachanisha ndoa za watu, unajua pia ni dhambi unajua.
Sawa, nitafanya nini mume wangu? Umeshasema. Mimi nakupenda, nitafanya unachohitaji.
Kwani sisi tupendani? Kwani mimi sikupendi? Wewe mimi nakupenda sikupendi?
Unanipenda mume wangu.
Unaamini kwa? Sio shingo tu ndio raha yangu.
Oho! Bwana bingwa. Naona unapalia palia maokoto yako.
Mwendo, unajua nimepambana sana kukutafuta ili tupige kimeo wote hapa, lakini sijakupata rafiki yangu.
Ndio mimi. Ah, nilikuwa nyumbani tu huko nimepumzika kidogo, hali yangu naye ilikuwa sio nzuri. Mpya mwanangu. Mwenyewe hapa yani mwenyewe hapa nilikuwa nasubiria tu nikuone.
Ehe. Kuna kazi nyingine?
Brother, sio kazi nyingine. Brother yetu yule. Brother yetu yule si unamjua yule.
Nani?
Mimi mwenyewe unavyoniona nilikuwa nakutafuta mwanangu jana tu, nilikuwa nakutafuta wewe. Kuna mchongo huo nikupe. Lakini huo mchongo sio kwamba uje brother yetu ule Sungi.
Sungi napata.
Mazingira yanayoendelea si unajua?
Labda nisizungumzie ninayojua mimi, pengine unafahamu mengine. Yapi haya?
Ah, mke wake wewe hujui mazingira mambo anayo.
Hapo hapo.
Ah.
Mwanangu, kuhusiana na masuala ya Sungi na mke wake usiyaingilie. Yule jamaa hasikii na wala haambii kuhusu yule mwanamke.
Ametekwa eh?
Ayayaya, umwambii kitu. Yaani kwanza unaweza kuongea naye afu anakudharau anakucheka.
Ah.
Yaani yule kama kuisha kaisha. Yaani kama kuna vijidawa kapewa, basi yule demu fundi.
Hey! Utatumika sana mwaka huu.
Sungi mimi naongea naye mwanangu, tena anakucheki kwa dharau kabisa, au sio? Kwa hiyo nataka ukaone ninavyompiga makofi. Mwanangu anadharau vibaya mno. Ndio maana mimi nimeacha staki na hata na urafiki wenyewe nimevunja.
Ah. Basi mimi brother, mimi nimeona kama nimejipendekeza, maana mimi jana tu nimetoka kwake.
Umemwambia?
Nimetoka kumuelekeza mambo hayo hayo. Nimetoka mtaani kwake pale kumuelekeza.
Na mimi nimemwelekeza. Hakutaka kunisikia hata kidogo. Tena wala usisumbuke mwanangu, wewe fanya mambo yako. Achana nao.
Basi mwanangu yule brother katekwa.
Achana, kwani linakuuma nini? Wewe achana naye.
Ah, yule mwanaume mwenzetu.
Wewe fanya mambo yako. Asema ndio hivyo, wewe achana naye mwanangu. Yaani mtu ukishaongea naye mtoto wa kiume mwenzako afu yaani kabisa anakwambia au sio? Kwa hiyo unataka ukaone jinsi ninavyompiga mingumi.
Ah.
Au afu huko anakucheka mwanangu. Afu Sungi mwanangu nilimind lakini baridi.
Fresh babu.
Brother, Nisipoteze muda brother.
Ikitokea kimeo kingine mimi nakushtua.
Fanya kazi.
Sawa mwanangu. Haina noma.
Wakutokana ule kashatekwa. Si tufanye yetu.
Acha nizungushie mwembe huu mwanangu, nataka nitie mbolea hapa.
Baridi brother. Haina kwere.
Achana nao wale Waswahili.
Shogangu, unayemuona huyo ndo Lucy wa mtaa.
Ndo Lucy yule.
Ndo huyo Lucy.
Huwa namsikia Lucy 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 Lucy, ila sinaga habari ile ya kumfuatilia, maana mimi mwenyewe na mambo mengi.
Ukitaka kumjua Lucy, huwa na mwanaume ndo utakapomjua Lucy. Yaani yule ni bingwa kuvunja ndoa za watu.
Ya huyu Lucy.
Yule nilokusimulia. Mume wake kama unavyomuona, mzuri, mkaka mzuri, mstaarabu, ila yeye yani boda boda hanapanda, mkijana anapanda, babu anapanda, yani kama gari la takataka, kila mtu anapanda anavyotaka yeye.
Huwa namsikia sana ukipita mtaa huu, Lucy sijui kafanya hiki, Lucy sijui nini.
Ndo huyo mama wa kuvunja ndoa za watu. Huyo hapo Lucy, mume wake mstaarabu, mkaka anaonekana pesa anazo. Hata mimi mwenyewe ningempata, mbona ningetulia? Kwani shida nini?
Dada mwenyewe mzuri jamani, lakini kwa nini anafanya hivyo?
Anatumia uzuri wake kwa ajili ya kuharibu ndoa za watu na kujizalilisha. Rafiki yangu, tuondoke zetu, usiwenyewe tunachelewa.
Oya, sasa mimi nakuita.
Hivi ni nini?
Sasa mbona unataka kunisikiliza? Nini?
Unataka mimi nifurahi, si ndio? Unataka mimi nifurahi mambo nayofanyiwa mtaani?
Njoo, njoo bana, njoo, njoo. Ah.
Mume wangu nisikilize nikwambie, sawa? Mimi nadhalilika kwa ajili yako, eh? Na napita kila mtaani, kila mtu ananitomea mimi. Unaona mimi napenda hiyo hali? Napenda unavyonichafua. Mume wangu nimechoka. Angalia ninavyodhalilika mtaani. Eh? Mimi ni wa kuambiwa cha wote. Mimi mume wangu nimefika stage naambiwa cha wote. Mume wangu naonekana mtaani sifai. Yote kwa ajili yako. Basi haitoshi mume wangu, mimi sawa sifai mtaani. Najua tunafanya, lakini hata hizo hela ninazotafuta kwa hilo jasho mume wangu ziko wapi?
Unajua nikwambie kitu, umesikia? Huu sio muda wa kulumbana. Huu ni muda wa kukaa, kudiskasi, kuzungumza. Hata wale wanavyoongea, wewe wanakusaidia nini?
Tumeshaongea mara ngapi? Tumeongea mara ngapi mume wangu? Tumeongea mara ngapi na kuuliza tumeongea mara ngapi? Ni lini umefanya kila kitu tulichokiongea? Hivi mume wangu inafika stage, hata juzi mama yangu anaumwa mume wangu. Anaumwa mama yangu mimi. Na kuomba mume wangu nisaidie hata pesa kidogo tu ya kumpa matibabu mama yangu. Uliniambia huna pesa. Hivi mume wangu unaweza kuniambia hela unapeleka wapi hela? Oh.
Ngoja nikwambie kitu. Hayo mambo tunatakiwa tukae tuongee. Umeshasikia? Watu wanapokaa wanapopanga, tushaamua kufanya letu, tufanye letu. Umeshaelewa?
Nisikilize mume wangu. Nitakuja
Mke wangu, mbona unakuwa hivyo lakini?
Nimechoka, nimechoka mume wangu.
Sasa unachoka
Nimechoka. Na nisikilize kwa makini. Nitakuja kukufanyia kitu ambacho
Yaani imekuwa vita tena mke wangu. Njoo bana mama.
Umeniblock kabisa, nikipiga simu muda wote natumika. Kwa nini? Najua nimekosea. Kwa sasa hivi niko tayari kwa lolote. Nifanye unachokitaka. Hata ukinichapa makofi, niko tayari kwa sababu ni mtumwa. Ila naomba unisamehe mke wangu.
Kitimtimu, unakumbuka nimeondoka kwako sijataka kelele ya aina yoyote. Ulichonifanyia nimekipokea kwa mikono miwili. Na laiti ungekuwa unajua heshima ya mwanamke, usingekifanya hicho ulichokifanya kwangu mimi.
Ni sawa, najua nimekukosea mke wangu, ila kwa sasa hivi kwa sababu ni mtuhumiwa, nakubali. Hata ukinichapa makofi, mimi niko tayari kwa sababu nimekosea. Lakini naomba ujue kitu kimoja tu. Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, na ndio maana Mungu alikaa mbali, ili mradi lawama tubaki nazo sisi wenyewe. Laiti kama angekaa karibu, sidhani kama kuna mtu angeridhishwa na matendo ya kila mmoja. Nisikilize leo, mimi nimekubali.
Oya mwamba, huyu ndio mkeo. Sio ulisema akija namaliza matatizo yote. Dada. Wewe ndio unasubiri.
Mume wangu, hii ndo ajali. Nimefumaniwa na mke wa mtu.
Aibu uone. Tena ndani kwa watu.
Dada, kubebishana kwenu mimi nusu. Nendeni mkabebisheni nyumbani kwenu. Mimi mwenyewe na uchungu na mke wangu. Ndoa inauma. Unaelewa dada? Ndoa inauma. Hiyo ni kesi yenu, mtaenda kumaliza wenyewe nyumbani kwenu. Mimi mwenyewe na kesi na mke wangu tukio ulifanya. Mimi na sio sijui kutokea mambo mengi. Usije kutokea utanipeleka tutagawana bila ya serikali. Nilichosema mimi nipe milioni 3 taslimu. Bila ya hivyo utakosa. Dada, milioni ngapi?
Unapokumbuka mabaya yangu, basi jaribu kukumbuka hata theluthi ya nusu ya mazuri yangu. Mbona umekuwa mtu wa kukumbuka mabaya tu? Sisi binadamu hakuna aliyekamilika. Na ndio maana Mungu akakaa mbali.
Oh. Kitimtimu, unataka nifurahie? Nichekelea? Ah, nimecheka. Asante mume wangu ulichonifanyia. Si ndio hivyo? Umefurahi?
Kwa hiyo unanikejeli, si ndio hivyo?
Sihitaji unifuatilie katika maisha yangu.
Inastahili kweli hiyo adhabu?
Unastahili ndio. Sihitaji kelele na wewe. Na ndio maana sipokei simu zako wala kujibu meseji. Sijui unanielewa? Kama mtu akupokelei simu, basi jiongeze angalau.
Mimi najua umekasirika mke wangu kwa kile ambacho kimetokea. Najua sasa hivi hata kibanda hakuna, lakini nakupromise, yani nitafanya chochote kile ili mradi niweze kurejesha kile kibanda. Na kuomba mke wangu.
Oh, safi sana. Tena vizuri. Sijui nikupongeze. Yaani unanipromise mimi baada ya kwenda kumpromise Lucy. Hicho kibanda ambacho nataka kukirudisha, pambana urudishe ili ufanye maisha yako wewe na huyo malaya mwenzio. Umenielewa? Next time usije ukanisogelea katika maisha yangu. Naomba usinivurugie akili yangu. Unanielewa Kitimtimu? Sihitaji nikuone katika maisha yangu tena. Iwe mwanzo na mwisho. Ukiendelea kunifuatilia utanitambua. Ipo siku itakutokea na utatoa machozi kama nilivyotoa mimi. Tena utalia sana. Utalia sana.
Shoga yangu, bora hata nimekutana na wewe, maana limenikaa hapa, limenikaa rohoni. Mwenyewe naumia kiukweli, naumia kweli, naumia kweli, sio masiara wala sio utani. Shoga yangu, nafasi ulionayo wewe wengi wanaitafuta. Mimi mwenyewe sikutanii, naitafuta. Umepata mwanaume anayekupenda, tulia kwenye ndoa. So unahangaika hangaika bwana, kila mtaa kupita Lucy, kila sijui Lucy, bajaji Lucy, bodaboda. Kweli unakumbuka juzi ile nimekutana na wewe pale, unakumbuka eh? Tuliongea mengi sana nikiwa na rafiki yangu, niliumia. Kuna kitu nataka nikushauri. Hii nafasi uliokuwa nayo wewe ni wengi wengi wanaitamani sana. So poa, mambo unayofanya hayakupoa kabisa. Kwa hiyo mimi nimekushauri, ushauri wangu ndo huo. Uchukie, usichukie, ufanye nini, utajua mwenyewe. Ushauri wangu ndo huo.
Umesikia dada? Siku ile pale tumekutana wote na wewe uko na shoga yako, oh sijui nini, yani mkaanza kumnanga mwanamke mwenzenu mpaka na vicheko juu. Tena akaamake ataka kuja kulianzisha ugomvi, mimi ndo nikamzuia nikaondoka. Sasa leo tumekutana na kuuliza, kwani wewe kinakuuma nini? Au wewe kuna sababu gani ya kukaa na kumsema mwanamke mwenzio?
Sikiliza kaka, hivi unavyojiona hivi, unastahili kuwa na yule kibaka? Yule ni mke, mke anayepandwa na kila kitu, kila mtu anampanda, bodaboda anampanda, mtu namtukana ndiyo, kwa sababu anajizalilisha na anakuaibisha wewe pia.
Au unamtukana?
Habari za saizi?
Shikamoo mjumbe.
Marhaba, au jambo?
Salama.
Hawajambo nyumbani.
Wote wazima kabisa.
Naelekea hivi na leo nimepata bahati ya kukuona. Basi kama ni wazima nashukuru.
Sawa mjumbe. Mjumbe, samahani.
Naam. Ndiyo binti.
Mjumbe samahani. Natamani kama ungekaa na
Yaani jinsi ulivyo sio kutembea na yule mwanamke. Yule mwanamke hakufai kabisa. Yaani wewe, yule mwanamke anakubabaisha kwa sababu gani? Mbona wengine tupo tumetulia, eh? Kwani sio na sisi ambao tumetulia tukuangaishi? Shida nini kwani?
Mimi nihangaishi mwenyewe nimeridhika bwana na maisha haya, maisha yangu bwana na mimi mimi niache, sikilize, nisikilize.
Sikiliza kakangu, utakuja kuoza. Yule dada anatembea na wanaume kibao, mabodaboda wake, mababu wake, kila mtu anampanda. Unafikiri wewe utakuwa salama?
Usilijua sawa na usiku wa kiza, mimi sitaki hayo mambo bwana.
Hey, pole. Yaani wewe utaoza.
Usi wangu mara sio hivyo, mimi ndo wewe mzuri ndio, lakini mimi nampenda Lucy hivyo hivyo.
Mjumbe yani unge, lakini hamna tatizo. Siku nyingine.
Hapana, sema. Mimi yule kijana wangu Sungi namfahamu vizuri. Namwamini yule, kama kuna tatizo sema.
Basi tu.
Niambie kama kuna tatizo.
Nitakufuata kukuelekeza nyumbani. Sawa mjumbe.
Sawa sawa. Sawa, nakukaribisha nyumbani.
Sawa mjumbe.
Lucy! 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 Okay, hapo. Lucy! Lucy! Mke wangu, mipango yote tulikuwa tunapanga matokeo yake ndio hivi. Nini tena? Mtu ilikuwa ni game mama yake. Lengo letu ilikuwa ni kupiga pesa, maisha endelee. Umetoka nje ya mpango tena na rafiki yangu kipenzi. Kweli kweli, wewe kabisa unanisaliti mimi, sikutoshi. Lengo tulikuwa tupige pesa, sio uchafu unaofanya. Nini unachonifanyia mama yake nini? Wewe rafiki yangu,
Semesho wewe.
kweli kikulacho kinguoni mwako. Nakusikiliza. Wewe niambie unasemaje? Nikusamehe. Hakuna kitachobadilika, ushanidhalilisha.
Nimejikuta tunapitia
Unajikuta unapitiwa.
nimejikuta tu nimefanya.
Nielekea unampenda, unahisia naye. Kweli kikulacho kinguoni mwako. Wewe bro, nini? Umenizalilisha, hakuna tena mama. Mimi sitoshi. Sitoshi. Mimi sitoshi. Sikiliza nikwambie bro. Upendo tu. Vaa gauni yako.
Ondoka na mume wako. Usilete mali za mume. Vaa gauni yako, ondoka na mume wako. Sitaki atokee mwingine. Vaa haraka. Tena kwa heshima na wapisha. Naongea na wewe. Nitakuumiza.
Wewe mjumbe! Mjumbe! Mjumbe samani.
Karibu bila samani.
Kuna shida.
Shida gani tena?
Mjumbe. Mjumbe.
Eh? Mbona neema sana kwanza?
Kuna matatizo makubwa sana.
Tatizo gani tena?
Sungi unayemwita profesa ameua. Ameua na yupo nyumbani kwake. Kule mimi siendi kwa sababu naogopa kwa shahidi. Alipokuwa anaua mimi nilikuwepo, naogopa kukamatwa na polisi.
Sungi. Umeua?
Odi. Shoga yangu. Wewe naye umezidi kwa kujifungia ndani huko ndani ya mageti.
Hebu leta huo ubuyu wa moto moto huo.
Unakosa ubuyu. Ninakwambia hivi. Sasa hivi pale kwa kina Lucy pale defender watu wote kijiji kizima kimehamia pale.
Usiniambie shoga.
Ehe, umalaya huu. Mwanaume kamkuta na mwanaume ndani, kamua mwanaume. Lucy naye anakwambia hivi anaponea chupuchupu, kuna kupona au kufa.
Ndo yale yale tuliyozungumza mwanzo.
Umalaya huu. Hey, wewe acha tu, usimwone mtu anavaa vizuri manguo mpaka chini, anajikuta mtakatifu. Ndio hivyo kasababisha mauaji kwa ajili. Sasa rafiki yangu, ile safari tulikuwa tumeipanga tugaili, twende tukaangalia wenyewe kwa macho yetu.
Twende twende shoga, twende shoga, twende twende shoga.
Funga mlango, utaibiwa rafiki yangu.
Vipi, anaendeleaje?
Kiukweli Mungu anasaidia, anaendelea na matibabu na hali yake sio mbaya sana, lakini madokta tunamweka sawa akae kwenye hali nzuri zaidi.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Na wala usihofu sana mama, yuko sawa. Ungekaa upumzike mamangu, sio na wasiwasi wala nini. Keti kidogo kwenye kiti hapa, muda si mrefu nitakufuata ukamwangalia.
Mungu asaidie kwa kweli. Na bidii yenu Mungu awaongoze hivyo hivyo.
Asante sana mama, nashukuru. Haina shida mama, sitochukua muda mrefu, sasa hivi narudi.
Ndiyo dokta.
Kuwa na amani mama.
Asante sana mwanangu.
Haina shida mama, sitochukua muda mrefu, sasa hivi narudi.
Ah, nashukuru. Nashukuru sana.
Samani, nenda wodi namba 6, kuna mgonjwa. Hapa niachie mimi.
Pole sana. Mshukuru Mungu unaendelea vizuri. Pole sana kwa yote yaliyokukuta. Lucy, pole sana kwa matatizo yaliyokukuta. Kumbuka hii ni dunia. Milima haikutani, ila binadamu tunakutana. Kwa yote ulionifanyia huko nyuma. Unakumbuka maneno yangu? Umekuja ukiwa mahututi sana. Unadhani ningeshindwa kufanya ubaya kwako? Nafikiri ningeweza kukupoteza.
Najuta kwa makosa nilokufanyia. Naomba unisamehe mimi. Naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana. Nisamehe mimi.
Usijali Lucy. Nimekusamehe 7 mara 70. Naomba usiogope. Na mimi sijawakatili kiasi hicho. Kumbuka hii ni kazi yangu na nimekula kiapo kusaidia wagonjwa. Ila umalaya acha. Kingine, bado hujatengamaa vizuri. Tuombe Mungu upone na utoke ukiwa salama. Tuombe Mungu upone kwa. Lakini usiwe katili hivyo. Ninachokusihi, chagua njia iliyo sahihi. Hiyo itakuwa salama yako. Achana na mambo ya dunia. Achana na wanaume za watu. Nashukuru sana kwa ulichokifanya. Wewe ni mwanamke kama mimi. Una mume wako, mimi nina mume wangu. Lakini wewe unafurahi na mume wako, una enjoy. Niangalie mimi. Nampenda mume wangu tena sana. Leo hii namwacha mume wangu kwa ajili yako. Huenda kweli ni mzuri, mrembo, una shepu, lakini hukupaswa kufanya unyama kiasi hicho. Hukupaswa kunitendea hivi dada yangu. Lakini kaa ukijua we ni mwanamke kama mimi, na ulichokifanya leo, ipo siku itakutokea na utatoa machozi kama nilivyotoa mimi. Mamako yuko hapo nje, kanieleza kila kitu. Ulinipotezea dira ya maisha, uliniumiza sana Lucy. Ama kweli malipo ni duniani, maana hata haya matatizo kwa ajili ya umalaya wako. Mamako yuko nje, Ngoja nikakuitie. Mama,
Ndiyo dokta.
Lucy ndo huyo hapa, lakini anaendelea vizuri, japokuwa hatujampa ruhusa ya kutoka.
Mimi nashukuru sana mwanangu.
Nashukuru mama. Ngoja nikuache uongee na Lucy. Mimi ngoja nikaendelee na majukumu mengine.
Asante sana.
Lucy, take care.
Mungu akubariki.
Usijali mama.
Mwanangu, pole sana. Mwanangu Lucy. Pole sana. Tena pole sana. Huko mimi nilikuwa nahangaika na kesi ya mume wako. Mume wako amepata kesi kubwa sana. Yule mwanaume aliyekufumania naye amemuua, amemuua. Sasa kwa hiyo kahukumiwa. Lucy mwanangu, hivi bado uko na matumaini ya kuwa na mume wako tena? Bado una matumaini ya kurudi kwa mume wako? Eh? Kama ulikuwa na mawazo kwamba una mume, naomba ufute mawazo hayo. Yule sio mwanaume wa kuishi naye. Kama ulikuwa na hilo tumaini, haya sio maisha mliokuwa mnaishi.
Haya ni malipo mama ya Mr. ananifanyia. Sitamani kabisa kurudi tena mwanao.
Pole mwanangu, usilie mwanangu, usilie, bado unaumwa.
Amenifanya naonekana sifai kwao. Amenipa majina yote machafu mimi. Amenifanya kila ninapopita nanyoshewa kidole.
Basi, basi mwanangu.
Na bado anifundisha mama haina tofauti na mtu ambaye amewaua wazazi wake. Mwanao nimedhalilika mama kwa ajili yake. Acha hukumiwe mama, acha hukumiwe.
Basi, basi. Bado unaumwa, bado unaumwa.
Ninachoshukuru, mwanamke ambaye nilisababisha ndoa yake kuvunjika amenisamehe mimi.
Shukuru Mungu. Pole mwanangu. Ila tu ninachokuomba mwanangu, ubadilike, urudi kwa Mungu wako sasa. Hiki kilikuwa kifo chako, lakini Mungu kakuponya ili ujifunze na umjue yeye, utubu kabisa. Shukuru mwanangu. Ukishatubu mwanangu, hapo unabaki huru, huna hukumu tena. Sawa mwanangu, naona muda utakuwa umeisha, ila usilie sana, usilie tena, sawa? Acha mimi niende.
Vipi tena mamangu?
Yaani mwanangu, yaani mpaka tunakaa hivi tunaongea, nasema Mungu asante.
Nakushukuru. Manake haya hayakuwa rahisi,
Ni kweli mama, ni kweli kabisa.
lakini si uko sawa saizi?
Niko sawa kabisa mamangu. Sasa hivi niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
Lakini ndio maisha. Unajua maisha lazima upitie mapito, hasa wakati Mungu anataka kukutumia. Kwa hiyo huwa unapita mapito ya ajabu. Pamoja na yote, ninachokuomba Lucy, mimi nataka nikueleze kitu. Ni kweli umepona, umerudi kwenye hali yako, lakini ninachokuomba, fanya kila uwezalo, mtafute yule nesi na yule mume wake waliotengana. Pita juu, pita chini, uwakutanishe wale watu.
Sawa mamangu, nimekuelewa.
Manake usisikie mwanangu, wanasema watu wakioana wanakuwa mwili huu mmoja.
Mmoja.
Sasa unapowatenganisha, iwe kwa namna yoyote ile, mzazi sijui nani, sijui changu doa, hizi umeenda nyumbani kwao ukaua mmoja, unapowatenganisha wale watu ni kama unachukua msumeno halafu unamkata mtu katikati. Maumivu yake yanakuwaje? Ndivyo yalivyo maumivu ya ndoa inapotenganishwa.
Sawa mamangu.
Kwa hiyo epuka dhambi hiyo, warudishie ndoa yao.
Kwanza naomba samahani kwa yote nilokufanyia. Umenifanyia sana ubinadamu, ndio maana leo nipo kwako. Nashukuru sana kwa kuokoa maisha yangu, maana bila wewe sijui leo ningekuwa wapi. Asante sana dada yangu. Lucy, hospitali nimekuhudumia mwenyewe na ushaomba msamaha nikakusamehe, lakini sijaelewa una maana gani ya kuja na huyu mtu nyumbani kwangu. Sijakuelewa bado. Una maana gani? Mimi ndo mkosefu kwako na sio mume wako. Nisingeweza kuona unaivunja ndoa yako kwa ajili yangu mimi. Niivunje mara ngapi ndoa? Nishaachana na mume wangu. Nashangaa umemleta hapa nyumbani. Mume wako hajakusaliti. Unasema?
Unajua nini? Kwambie mimi natembea na hela.
Kivipi mimi?
Wewe ndo hela. Usikie mke wangu, wewe ndo hela yenyewe. Sasa nikwambie kitu. Lakini kitu ninachokwambia sio kwamba unafanya. Wewe unajua mwenyewe jinsi ninakupenda. Utaua mtu. Hapo tufanyaje unajua? Hapa tu tuna yaani nikwambie kitu. Wewe kama tunakusanya kusanya maboya tu tunawapiga hela. Ushaelewa? Kama mtu anakutongoza, kwa mfano unamleta hata mazingira au muone wewe unanipigia simu unamtumia meseji. Sijamaliza kusema ushaanza kununa.
Mume wangu, hiyo kazi siwezi.
Kwani hiyo kazi sasa, ngoja nikwambie. Kwani hiyo kazi useme wewe unafanya? Yaani hapo tunatengeneza mazingira ya kupiga hela, alafu hiyo sio kama bado tunafanya miaka yote. Yaani hapo tunaweka kama miezi mitatu, mitano au miezi sita, tobo. Maisha yanaendelea.
Mume wangu, mimi naogopa kwa kweli. Yaani
Mimi ndo nakupa ujasiri huo. Kwa sababu gani nakwambia? Yaani kwa mfano ndio ushakuwa na mwanamume. Kama hajakuja hajafanya chochote, unamtumia message, mimi natokea. Nikitokea pale naonyesha purukushani, kama ana simu, kama ana nini, hivyo.
Siku ilitokea umefeli kuja kwa wakati.
Ni fali na kati hapo message unakuwa unanitumia. Unakuwa kila kitu fresh. Wewe yani wewe uende kukutana na mwanamume mpaka unipange. Wewe unanipanga kabisa, oya, kuna boya leo anakuja.
Kwa hiyo na mimi sikai mbali na nyumbani, nakuwa najificha ficha, nikimwona tu nyuma nyuma. Yaani muda huo umekaa hujaanza hata kujibebisha, mimi natokea. Na nikitokea nikikuwekea mkwala, unaogopa kweli, unaiti kweli, alafu una mingi mimi nakuuliza sasa, unajua nikija pale, mimi nani? Mume wangu. Yaani nikifoka foka pale unatulia, yaani mpaka yule boya mwenyewe anajua kabisa, hapa ni miaka nyaga.
Kama kwa kwanza mume wangu.
Unachukua hela tunachukua maisha nayo.
Ngoja kwanza. Kwani mume wangu hamna kazi nyingine? Mimi mwenyewe naogopa.
Sikia nikwambie, kazi nyingine zipo na mimi wakati na force mazingira yangu ya kazi na vyeti vyangu nini, mambo mengine yaendelee hiyo kwa muda, ili tupate mazingira, maisha yaende, tupate hela. Nahitaji nikutunze mtoto mzuri mwanaume, nataka nikutunze. Sitaki. Mimi nakushauri tena wewe. Mimi sitaki, mimi unajua tu nipendi wala nini. Hapo hujui wapenda nao hivi ndio kushauriana kitu. Sasa inakuwa hivi. Moja. Sitaki.
Ah, sawa mume wangu. Basi nimekupata.
Na haikuishia. Alinifanya nifanye mambo ambayo hata mimi mwenyewe sikuyapenda. Alishindwa kutafuta kazi kama mwanaume. Alihitaji kunitumia mimi ili kupata pesa. Kama mwanamke ninayempenda mume wangu, ningefanyaje? Nilifanya chochote mume wangu anachoniambia kwa sababu nampenda. Nilizidi kumtii.
Jirani tunaoishi nao wananiona ni mtu mzuri, mtu mtakatifu, lakini kuna muda wananifumania sehemu ambazo sio. Hebu fikia tu ya mambo yaishi.
Unajua nini mama wa mama? Hilo ndio tatizo lako. Unajua hapa Dar es Salaam kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Sielewa. Sasa kwani unaogopa nini? Afu sio kama tutakaa mazingira haya maisha yote. Mimi kuna michongo yangu naweka sawa, napiga kibunda yani. Yaani nikipiga kibunda yani. Yaani nakuweka sawa na kupigisha kodi fulani. Unajua una rangi fulani ya Dubai. Tunang'ana kupiga. Afu haya maisha, afu usiwaze hawa washikaji sijui tunakuja nao tunakufumania unafanya nini? Wale wanakula cha watu. Na mtu wote akifumaniwa lazima awe na mapepe. Sasa leo nao hawajui mchongo wote unaendelea. Yaani hawajui kama sisi tunafanya mchongo, tunafanya mishemishe, hawajui. Ila labda useme hawa madogo mnaofanya nao mchongo. Labda waje kunigeuka na wale kunigeuka na zana mmoja baada ya mwingine. Wenyewe wanajua mimi kwa mtu mchafu, najua mimi mtu mbabi. Sasa nimechili hapa na kitambi nini wewe. Kwa mimi nakutoa toa hofu. Yaani mtu wote akikuzingua, wewe nivutie.
Najua nimewakoseeni, lakini hamstahili haya. Tunayostahili haya tumeshahukumiwa tayari. Naomba msamehe mume wako, usiangamize ndoa yako kwa mikono yako. Lucy, pole sana kwa yote yaliyokukuta. Sidhani kama ungekuwa ni wewe kwa kitendo alichokifanya mume wangu, sidhani kama ungeweza kulimudu hilo. Sikujua chochote. Pole sana. Nishapoa. Kitimtim, punguza tamaa ya wanawake. Wanawake wapo kila aina. Kuna mwembamba, kuna mnene, kuna mweupe, kuna mweusi. Hebu angalia tatizo lililokukuta. Umefumaniwa na huyu mwanamke, umetoka ukiwa salama, lakini tayari tushapoteza.
Tumeuza nyumba kwa ajili ya tamaa zako. Right, ungekutana na mwingine mwenye roho ngumu, si ungekufa mume wangu?
Dada, nimejifunza kitu, lakini pia nashukuru kwa sababu sikutegemea kama ningeweza kukurudisha mke wangu. Dada, nakushukuru sana, lakini yote ni mapito. Lakini pia pole sana kwa matatizo yaliyokukuta mke wangu. Nashukuru kwa kunisamehe. Nimeshajifunza mengi kwa kosa ambalo nimelifanya, lakini japo tumepoteza, tunayo nafasi ya kutafuta vingine mke wangu. Kama tulivyokuwa tumepata kale kakibanda, nitafanya kazi kwa bidii usiku na mchana, ili mradi mke wangu niweze kukurejeshea furaha yako.